Wajomba wanaingia katika familia ya huyu bidada, wanambaka, alafu wanampiga chuma mme wake na mtoto wake pia wanamuua, alafu wanarudi tena kwa huyu bidada wanamzima. Hawa ni wakina nani na kuna stori gani hapa? Basi karibu kusikiliza na kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Dule Kid. In case kama bado hujanifollow au hujasubscribe, basi fanya hivyo sasa hivi. Alafu mzigo huu upo kwa Castilla's Movies and Series, tupigie kwa hizo namba hapo juu. Katika mji mmoja ambao unaitwa Tasmania, yupo bidada ambaye anaitwa Claire, anaishi na mume wake ambaye anaitwa Aiden pamoja na mtoto wao. Bidada huyu anapewa nickname ya Night Girl kutokana na kuwa na voko nzuri ya kuimbia. Siku moja alikuja kiongozi mkubwa wa jeshi katika mji wa Tasmania. Claire kutokana na uimbaji wake mzuri basi akapanda na akakiwasha. Sasa hapo nyuma kidogo Claire alihukumiwa, hivyo anasubiri kupata vibali vyake vya uhuru. Baada ya spichi ya kamanda mkuu huyu, Lieutenant Hawking anamwalika Claire. Lieutenant huyu anamwambia Claire kwamba inabidi amshukuru kwa kile ambacho amemfanyia, hivyo anamlazimisha na kufanya naye mapenzi kwa nguvu. Bidada huyu anarudi nyumbani na anajaribu kuficha kile ambacho kimetokea baina yake yeye na Luten. Okay, sawa. Sasa baada ya Aiden kugundua kwamba vibali vyao bado havijasainiwa, basi anasema yeye mwenyewe ataenda kuongea na Luten. Asubuhi inafika, bidada akiwa anapaswa kuni anamwona mume wake na Luten wakiwa wanaenda kufanya mazungumzo. Baada ya muda kidogo, Aiden anarudi na sura yake inaonyesha akiwa hana furaha, hivyo inamaanisha kwamba ngoma bado ni ngumu. Jioni yake baada ya Aiden kupiga vito akalewa, basi anaenda kwa Lieutenant Hawking anakiwasha. Kwa bahati nzuri kamanda mkuu anashuhudia purukushani zote, hivyo anamwita Lieutenant Hawking katika ofisi yake na anamwambia kwamba hatompa nafasi ya kuwa captain baada ya kuona kile ambacho kimetokea. Kutokana na tukio hili, Lieutenant Hawking anapata hasira, kisha anaenda anamchukua Sergeant Rose pamoja na Jango, wanaenda kumshikisha adabu Aiden. Wanaenda nyumbani kwa Aiden kisha wanambaka bidada mbele ya mume wake, alafu wanamua Aiden pamoja na mtoto, alafu bidada Claire mwenyewe wanamzima. Baada ya muda Claire anaamka, anakuta familia yake yote imeuliwa. Anafunga safari kwenda kuripoti, huku wanamwambia kwamba apotezee, kwani ni ngumu kuwashtaki wanajeshi. Claire anagundua kuwa Lieutenant Hawking amehamishiwa Northwest, hivyo anafunga safari kuelekea huko kwenda kulipa kisasi. Anamwomba rafiki zake wamsaidie kumzika mume wake pamoja na mtoto wake, na ile sipotee anamwajiri mwongozaji huyu anaitwa Billy, kisha wanaendelea na safari yao. Huku upande mwingine Luten na wenzake wanazungumza juu ya kile kilichotokea. Jaga anamwambia Luten kwamba ikifahamika walichokifanya watanyongwa, lakini Luten anamwambia kwamba wao hawajafanya lolote na mtu wa kulaumiwa ni Claire na familia yake. Usiku umefika, Claire na Billy wanapumzika. Claire anapofunga macho alale. Sasa kutokana na mapito ambayo ameyapitia anakuwa akiweweseka sana. Asubuhi inafika na mvua inanyesha, ila safari yao inaendelea kama kawaida. Huku upande mwingine Sergeant Rose anamwona mwanamke mweusi akiwa na mtoto wake, anamchukua mwanamke alafu wanamtelekeza mtoto. Lieutenant Hawking anaamuru mwanamke huyu afungwe na waendelee na safari yao. Billy na Claire wanafika kwenye mto. Billy anamwambia Claire kwamba hawawezi kuvuka kwani mto huu umejaa sana. Claire analazimisha kuvuka hivyo hivyo, ila inashindikana, anazama na bahati nzuri Billy anamwokoa, ila katika harakati hizi walipoteza begi ambalo lilikuwa limebeba chakula. Wajomba njaa inawakamata, hivyo wanaenda kuiba chakula, ila wanafukuzwa na mmiliki wa nyumba hiyo. Usiku unafika, Claire akiwa anataka kulala anamwona mtu ambaye hamfahamu. Jamaa huyu anafurahi sana kwani amepata binti mrembo ndani ya msitu. Mjomba anaita wanaye waje waburudike, ila bahati nzuri Billy anatokea na kumwokoa bibie kwa mara nyingine tena. Huku upande mwingine Lieutenant Hawking anajiburudisha na yule bidada ambaye walimkamata. Asubuhi inapofika, kikundi cha Hawking kinavamiwa na hawa watu wenye ngozi nyeusi ambao wamekuja kumwokoa yule bidada ambaye alikamatwa. Sasa Lieutenant Hawking anamuua yule bidada mbele yao, kisha wanachukua vitu vyao vya msingi na kukimbia. Wakiwa wanakimbia, Jaga anakutana na Claire face to face, bidada ambaye walimuulia mtoto wake. Claire anamkamata na anamuua mjomba. Sasa Billy baada ya kuona tukio zima hili anamkataa bidada kwani hawezi kuongozana na mtu ambaye anaua watu, lakini Claire anamwomba na anamwelekeza matukio yote ambayo yametokea. Jamaa anakubali. Njaa inaendelea kuandama wajomba. Billy anaenda kuwinda na anapata mnyama. Upande mwingine huku Charlie ambaye ndiye mwongozaji wa kikundi cha Lieutenant Hawking anapeleka wrong direction, kisha anawaambia kwamba amefanya hivyo ili kulipiza kisasi kwani wao walimuua kaka yake. Wajomba bila kufikiria mara mbili mbili wanampiga shaba. Sasa kitendo hiki kinamuudhi sana Lieutenant Hawk kwani Sergeant amemuua mtu pekee ambaye angewafikisha kwenye destination yao. Hivyo Lieutenant anamkanda Sergeant. Billy na Claire Kuta mwili wa Charlie na wanamzika kwa kufuata mila zao. Sasa kitendo hichi kinampa hasira nyingi sana Billy, kwani huyu Charlie alikuwa ni mjomba wake, hivyo naye anaingia mzigoni kuwatafuta kina Lieutenant Hawking. Baada ya muda kidogo, Claire na Billy wanaona kina Hawking, ila kwa bahati mbaya Hawking aliwahi kuona, hivyo anampiga shaba Claire, kisha wanamkamata Billy ili waonyeshe njia. Wajomba wanafika vizuri mjini, Claire naye anafika mjini, na mwishoni kabisa Claire na Billy wanafanikiwa kulipa kisasi chao kwa kumua Lieutenant Hawking. Asante kwamba umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu, in case kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote ambazo nitakuwa nazifanya. Mimi naitwa Dul Kid, na in case unataka hii movie basi piga simu namba ambazo unaziona hapo juu. Asante.